Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina naitwa Boniface Nyerere, ni mtoto wa kiroho mchanga mchanga wa Nabii Sanga. Vitoto vichanga vichanga na mimi nimo. Leo niko hapa kushuhudia jambo ambalo Mungu amefanya kwenye familia yangu ambayo ni kubwa. Nyumbani tumezaliwa watoto wanane, wa kike wanne, wa kiume wanne. Wa kike wote wapo, wa kiume nimebaki peke yangu. Historia ya hawa watatu kufariki kwao iko, wanazaliwa wako wadogo, wanakuwa, wakifika umri fulani chini ya miaka 10, akiwa primary, wanaanza kupata shida ya kusikia. Shida ya kusikia inabidi wahamishwe kupelekwa shule za walemavu, wale wenye shida ya kusikia. So wanakuwa wanasoma kule, baadaye wanaugua vitu ajabu ajabu, wanafariki. Wote watatu kesi zao za kufariki zinafanana, wote zinafanana fanana. Sasa mwezi wa baada ya ile tarehe 26 nahisi nikuja hapa, kuna jambo nilishuhudia, then nikawa nimesafiri nimeenda nyumbani. Nilipofika, dada yangu mkubwa aliniambia kitu. Mtoto wa Reti, Reti ni dada yangu tunayefuatana. Dada yetu mkubwa akaniambia, mtoto wa Reti ana shida kama kaka zako, ana shida ya kusikia. Nakumbuka mimi nimwambia kitu kimoja, zamu hii hafi mtu. Ndiyo jibu nilompa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Sema zamu hii hafi mtu. Aha, tunaendelea.
Baadaye nikamuuliza mama wa mtoto, nimeambiwa hiki na hiki na hiki. Akaniambia ni kweli. Baadaye nikamchukua yule mtoto, ni mdogo. Nikamchukua yule mtoto, naongea naye. Hii sauti naongea hapa, hata kama amekaa hapa anisikii. Kwa tayari na mimi nika confirm kuwa kesi ile ile, kwa sababu hii kesi kwa kaka, katika watatu waliofariki wawili walikuwa ni wakubwa sana kwangu. So amefariki mimi bado kidogo, ila wa mwisho kufariki alikuwa ni mdogo wangu. So kipindi anaanza hii kesi mimi nimemuona, nimemshuhudia mpaka anaondoka. Actually mama wa mtoto alikuwa na hofu, lakini nikamwambia jibu lile lile kama dada yangu kwa kuwa zamu hii hafi mtu. Basi nikaliacha hilo jambo nikaondoka. Nimerudi akawa ameanza kupata, kwa sababu nilimuelezea vitu ambavyo anaijua situation ambayo mimi nilikuwa naipitia na how Mungu amenitoa huku ameniweka hapa. So akaanza kuiwa kutamani siku moja aje na yeye hapa, japokuwa nyumbani ni mbali Musoma. Baada ya mimi kuondoka kurudi huku, hili jambo la yule mtoto nikaliweka kwenye maombi. Dadi alivyotangaza kuhusiana na huu mwezi mzima wa deliverance, mimi nikasema zamui tena, waga na kauli yangu moja wa zamui tena kieleweke. Nikasema zamui tena kieleweke. Nikamwambia na mhusika ise kuna ABCD, akaanza kutamani kuwa na yeye aje. Na kabla sijaendelea, nachomshukuru Mungu, hii ambayo ni ya mwisho, Mungu amempa kibali. Amekuja. Zile siku za kwanza na kwa waliokuwepo, dadi kipindi ana tulivyo baada ya kula tunda, kuna kitu aliongea. Ukila wewe, Mungu anaenda kugusa mtu yeyote ambaye unashare naye vinasaba. Sio kama mnakumbuka. Mimi kipindi dada anapita nilifungua, nilichukua simu yangu, na nimekuwa nikifanya hivyo toka mwanzo mpaka mwisho. Huwa nafungua simu yangu, naweka picha yule mtoto juu. Dada anapopita anaponigusa mimi, mimi nakuwa nimeshikilia ile simu hapa hivi. Picha mtoto iko juu. Wiki kama mbili zilizoisha, ili swala tayari lilikuwa limeshaichanganya familia.
Now,
Sasa
the fruit that you are going to receive now,
matunda unayokwenda kupokea sasa,
you are going to receive now.
unayokwenda kupokea sasa,
I release the anointing of healing and breakthrough.
naachilia upako wa uponyaji na mpenyo,
I release the anointing of blessing.
naachilia upako wa baraka,
I release the anointing of blessing.
naachilia upako wa baraka.
Any fruit you are going to eat
Kila tunda
If you eat, go and be blessed.
Ukila, nenda na ukabarikiwe.
If you eat, go and succeed.
Kama utakula, nenda na ukafanikiwe.
Go and succeed. If there are anyone in your family you are sharing one DNA,
Kama kuna mtu yote kwenye familia mnashirikiana vinasaba,
you are sharing DNA,
mnashiriki vile vinasaba wote, kama vile mnakula ile tunda, wanaenda kula wote.
all of them, like they you are eating this fruit, they are going to eat also them. If there are any person, you are sharing one blood, one blood, one DNA.
Kama kuna mtu yote mnashikilia damu moja, damu moja, vinasaba kimoja, kama wako 10, kama ni 7, kama ni wawili au watatu, unapokula tunda leo wanaenda kula wote.
If they are 10, if they are 7, if they are 2 or 3, when you are eating fruit today, they are going to eat also.
Na
In the mighty name of Jesus.
katika jina uweza Yesu,
Like now you are going to eat this fruit.
kama vile unapokula ile tunda, kama unapokula ile tunda,
Oh, you are eating this fruit. Let the light shine in your family.
acha nuru iangaze kwenye familia yako, kama nilivyotabiri, kama nilivyotamka.
As I prophesy, as I speak, I believe in what I've said. In the mighty name of Jesus Christ, I believe in what I've said.
Naamini katika kile nilichosema, katika jina uweza Yesu Kristo. Naamini katika kile nilichosema.
I've said it.
Nimesema kinywa cha nabii kimebeba nguvu.
The mouth of prophet carry the power. Now it is God is speaking to you.
Sasa Mungu anaongea na wewe.
I prophesy.
Ninatabiri unapokwenda kula ile tunda,
When you are going to eat this fruit, hey, let your family eat also.
acha familia yako ile pia.
Go and see the change.
Nenda kaone mabadiliko.
Wiki kama mbili zilizoisha akanipigia simu akaniambia Idi anasikia.
Oh, mpigie Bwana Yesu makofi.
Nikamwambia yaani mtoto anasikia tofauti na unavyofikiria. Yaani anasikia hata apite, aliniambia sijui nyumba ya tatu akipita barabarani wenzao wanamuita Idi, Wakati ilikuwa ukiwa naye hatua tatu unamwambia Idi niletee kikombe. Umesema hatua tatu hakusikii. Kwa hili jambo mimi kwa kweli kwangu mimi binafsi na familia yangu halijakuwa jambo dogo.
Pigie Bwana Yesu makofi ya kumshukuru. Lakini hebu kabla hujaenda mbali, kiwango hiki cha imani, kuna watu wako hapa, tuna picha za ndugu zetu, familia ambao wana matatizo. Unaona anachokisema eh? Anasema simu ameigeuzia huku kwenye mfuko wake, dadi anaweka mkono na yeye huku, hamwambii dadi niguse hapa, kuna mtu hapa. Hiki ni kiwango kikubwa cha imani. Amejuaje? Nani aliyekufundisha hiki kitu kwamba the moment dadi ananigusa huyu mtoto ameguswa? Ehe.
Mimi nimekuwa nikiangalia baadhi ya watu huwa wanakuja na picha na vitu tofauti tofauti, lakini mimi sikuprinti picha. Nilikuwa tu nikifanya hivyo kwake mtoto na mama yake, kwa sababu mama yake pia alikuwa na shida moja ya hasira, ambayo sio hasira ya kawaida, ya hasira, hasira.
Shida sema tena ya okay.
Yaani ukimkwaza kidogo mpaka si familia tushasema huyu ndo alivyo. Sasa hivi hayuko hivyo. Kwa nilikuwa nisipofungua ya mama yake nafungua ya mtoto. Sijaiprint ila nimeiweka tu hapa. Yaani ndio iko juu kabisa pale kwenye gallery ya simu. Hivyo. Hakuna sehemu nimejifunza. Basi tu Mungu aliniongoza nifanye hivyo, basi na mimi nikafanya.
Hakuna aliyokufundisha, ila ukajikuta tu automatically, nadhani hii
Yeah.
nimshikilie hapa, kama ni mamake, kama ni mtoto, lakini Mungu akafanya.
Amefanya kwa kweli. Amefanya kabisa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ndio
Nikizungumzia kidogo kwa hili jambo la hasira
kwa dada sasa,
kwa dada ambaye ni mama wa mtoto.
ndio ambaye ndo dada yako sasa, ndio.
Yes. Alikuwa ni mtu ambaye hata akitofautiana na mume wake kwa mujibu wake mwenyewe ananiambia mimi nikikwazana na huyu mtu naweza nikamaliza miezi mitatu simsemeshi.
Haleluya kanisa.
Akikaa na kitu ni amekaa nacho aise. Ametunza, sijui kwa na kibox anatunza sijui. Akikaa na kitu ametunza, lakini mwenyewe mimi hata sikumuuliza hili. Yeye aliniambia tu mwenyewe nina amani ambayo hata sijui imetoka wapi.
Hasira ambayo nilikuwa nayo ni kwazana na mtu. Mtu anikwaze afanye nini hatajua mwenyewe. Sio kitu yani kwa sisi ambao tumekuwa naye, nikisema hasira kiwango ambacho sio kawaida. Lakini Mungu amemsaidia hivyo, na yeye akasema kabla mwezi haujaisha na mimi nije huko kanisani kwenu nipaone. Na nashukuru zaidi kwa sababu yeye tayari alikuwa ni Mkristo. Lakini baadaye akahama akaenda upande wa pili kwenye Uislamu. Lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza, hata hiyo nguvu ya kusema nije huko kanisani kwenu hakuna mtu kamshauri. Hakuna mtu kamshauri. Nakumbuka nilivyoenda nilikuwa nimpelekea vitabu. Kaambia ukiwa na shida yoyote kuna namba hapo piga. Hivyo. Kwa hata hili la kwanza kusema nataka kuja kanisani kwenu, kwangu mimi naona ni hatua Mungu anaitengeneza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mama huyo na mtoto wake wako hapa unamaanisha? Ehe, huyo ambaye alikuwa hasikii ndo yupi?
Huyu hapa nilombeba mimi. Huyu ndo alikuwa ameanza.
Anaitwa nani?
Anaitwa Idi.
Kwa hiyo hivi tunavyozungumza anasikia kabisa
Kabisa kabisa. Kwa sababu mimi hata alipofika, kwa sababu nimekuwa nyumbani mwezi wa 7. Ongea yangu mimi na yeye na alivyokuja huku vitu viwili tofauti. Ongea yangu mimi na yeye hata kwenye simu, kwa sababu alivyoanza hiyo shida habari ya simu tena sijui msalimie mjomba haikuwepo. Hawezi kusikia. Lakini hapa kati tunaongea.
Shangilie Bwana Yesu. Hebu mnaomba nimsikie huyu dada kwenye mic. Nini kilichompata mtoto wako? Kama unaweza ukatuelezea kwa kifupi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu mpaka kufika hapa Dar es Salaam. Nimevuka mikoa mingi sababu nilitamani sana jinsi mdogo wangu alivyokuwa akieleza, jinsi wanavyotoa ushuhuda. Nilitamani sana kufika kwenye madhabahu hii. Jina langu naitwa Leticia Ernest Nyerere. Sisi ni watu wa Musoma. Mwanangu kuna kipindi alipatwa kama na joto, kama la homa.
Ndiyo.
Alipandwa na joto. Babake akamnunulia dawa ambayo ni mseto. Baada ya kumaliza ile dawa ya mseto, mwanangu nikahisi kama hasikii vizuri. Baadaye nikamwambia mama yake mkubwa ambaye mimi ndo namfuata. Nikamwambia lakini mwanangu ana shida, hasikii. Nikaa nimetoka kwangu, dadangu ninayemfuata akawa amekuja hapo kijijini kwa kuna msiba, mtoto wa shangazi yetu akawa amefariki, mjukuu wa shangazi. Tumekutana hapo msibani, nikamwambia lakini Idi hasikii, amekuaje? Nikamwambia walimpa mseto, lakini ninavyosikia watu wengine wananiambia kwamba ni dawa, shida ni dawa. Baada ya hapo ikapita kama wiki moja. Kabla ya wiki kuisha, tulikuwa tumekutana nyumbani, mimi huyo dada yangu pamoja na Boni na dada yetu mkubwa ambaye ndo wa kwanza kwenye familia. Yule dada yangu ninayemfuata akamwambia yule dada yetu mkubwa, Idi hasikii. Akamuuliza kweli? Akasema kweli. Yule dada yangu mkubwa akamsemesha mtoto, Idi kaniletee kitu fulani, hamjibu. Idi sina kutuma, nenda kaniletee kitu fulani pale kwenye TV, mtoto ashughuliki. Na yana mambo yake tu, lakini ana ukaribu naye sana. Mama yake akasema huyu mtoto, huyu mama yake mkubwa akasema huyu atakuwa amerithi zile shida za wajomba zake. Lakini hakuniambia mimi, akamwambia dada yangu ninayemfuata. Yule dada akaniambia, mama mkubwa, tumezoea kumuita mama mkubwa. Mama mkubwa anasema Idi amerithi zile shida za wajomba zake, ilinigharimu sana. Nikifikiria hatuna mama, amebakia baba yetu tu ambaye mama kidogo ndio ilikuwa kama angeweza kuhitaji kujua au pia angeshauri kitu fulani. Basi mimi nikakaa nalo kimya, nikaendelea kujipa moyo kwamba inaweza kuwa ni dawa. Akakaa wiki ya pili mpaka ya tatu, mtoto akaendelea hivyo hivyo.
Siku moja mama yake mkubwa akanitumia message, huyo mtoto atakuwa amerithi shida za wajomba zake. Mimi nikaforward hiyo message nikamforwardia huyu mjomba wake ambaye ndo huyu mmoja, na dadangu mwingine yupo Mwanza, mwingine yuko Tarime Nyamongo, kaolewa Nyamongo, na huyo dadangu mwenyewe ambaye alikuwa ndo amenituma message. Mjomba wake akaniuliza, wewe unalichukuliaje? Nikamwambia mimi siamini kama kweli anaweza kuwa amerithi kwa wajomba zake, ngoja tuone. Mjomba wake akaniambia nitalifanyia kazi. Akaniambia lakini wewe unaamini kwamba kuna kupona? Nikamwambia mimi naamini kama inawezekana. Basi mjomba akaendelea kukaa kimya, ndo kama hivyo alivyoeleza yeye alivyokuwa Nabii Sanga akipita anagusa ile picha yake. Lakini baadaye mwanangu nikahisi kama anasikia kitu cha, yani mtu wa kwanza nilomwambia ni mjomba wake, mbona kama Idi ameanza kusikia? Kaniambia kweli, nikamwambia mimi ninavyosikia kama amesikia tena. Akakaa kama siku tatu tena akarudia hali ile ile tena, ikawa ni zaidi. Yani mpaka umguse, Idi naomba kitu fulani, unasemaje? Nilete kitu hiki, analeta kingine. Ukimuita mpaka umuite kwa ishara, bahatisha kuone ndio muite kwa tofauti na hapo utapaza sauti sana. Basi mimi nikaendelea kumwambia mjomba wake, akaniambia basi nitalishughulikia. Ndio siku moja mjomba wake akaniuliza, Idi anaendeleaje? Nikamwambia yani anavyosikia huyu mtoto ni yani tuseme ni kama kutoka hapa mpaka barabara kubwa. Ni mji wa tatu. Sasa kule ni kijijini, miji iko mbalimbali kidogo. Sasa umbali nafikiri ni kama hapa na barabara kubwa hapo juu. Nikamwambia ni mtoto anasikia kuliko unavyodhania. Dadake alikuwa ndani akawa anamuita na yupo chumbani, lakini mtoto yuko nje akawa anamsikia. Mjomba wake alifurahi, alifurahi sana. Alifurahi sana. Na mpaka sasa mtoto hata naongea naye hata kama ni kwa karibu, lakini nakuwa naongea naye hata kama simuangalii, hata nimempa kisogo namsemesha hivi hivi hiki na hiki, ananijibu na ananielewa. Kwa nilipopata taarifa kuhusiana na mwezi mzima wa uponyaji kwa Nabii Sanga nilitamani sana sana, na pia namshukuru Mungu nimeweza kufika kwenye madhabahu hii.
Hebu mpigie kwanza Bwana Yesu makofi. Huu ushuhuda umenigusa sana kwa namna ya ajabu sana. Yaani nimejaribu kuangalia na kushangaa kwamba inawezekanaje mtu yuko Butiama mkoa wa Mara kule, lakini mwenzake ndugu yake yuko hapa anashika picha kwenye mfuko wa suruali alafu dadi anamgusa. Hii inatuonyesha sisi kwamba yako mambo Mungu amefanya kwenye familia zetu hata kama hatujaona udhihirisho. Hebu jaribu kuelezea ukuu wa Mungu ambaye anafanya vitu vya kutisha mahali hapa katikati ya watu. Haijalishi kwamba huyu mtu yuko wapi, wewe ndo umeona, umeshuhudia, na huyu dada ametoka huko alikotoka. Hebu jaribu kuwaelezea hapa, kuna wageni wamekuja kwa mara ya kwanza. Karibu.
Asante. Mimi nilianza kufunguka tarehe 26 mwezi wa 6. Na siku waliokuwepo siku ya kwanza mimi natoa ushuhuda, nilisema hapa siku tatu baada ya ile deliverance ya Kibaha, mimi nimepokea watu wanataka kuinvest kwangu kutoka nje, kutoka Australia. Simjui, hanijui, lakini anakuamini, anakupa hela. Na hii yenyewe ilianza kunipa imani kuwa Mungu hana mipaka. Hana mipaka. Nakumbuka siku ile nilisema kuna hela za baba yetu zilikuwa zimestack toka sijui 2011. Lakini baada ya tarehe 26 haikupita wiki. Haikupita wiki. Na kama waliokuwepo siku ile, kama wanakumbuka nilisema baba alichukua hela akaenda kwa dada, ni huyu. Hela zilikuwa zimestaki muda mrefu. Kwa niwaambieni tu jamani, Mungu hana mipaka. Na nakumbuka dadi huwa anasema mara nyingi sana, anaika ulikuwa aki wewe ulioko hapa ukisimama unatosha kurekebisha familia nzima. Yaani wewe mmoja ukisimama vizuri unarekebisha familia nzima. Mungu anakutumia. Nakumbuka dadi Mwezi wa 7 ule ule kulikuwa kuna ile meeting ya dadi moja moja. Kuna mambo ambayo nilienda kuzungumza naye, alichoniambia Mungu atafanya. Ni kuhusu familia. Kuwa ile familia haina amani, kila mtu na la kwake na nini. Akaniambia maadam wewe umesimama, wewe endelea kusimama, atafanya. Na matokeo yake ndo haya, kimoja baada ya kingine.
Haleluya. Haleluya. Naomba nimsikie tena dada kwa mara ya mwisho. Ulikuwa una hasira kali kiasi kwamba una uwezo wa kununa miezi mitatu, yani humsemeshi mtu aliyekukasirisha. Lakini nini kikatokea baada ya nini kilifanyika mpaka ukagundua kwamba ile roho iliyokaa kwenye kifua changu kimeondoka?
Kwanza kabisa kutokuzungumza na mtu au kutokumsemesha zaidi ya miezi miwili ni mtu yule ambaye siishi naye. Imagine mtu yule ninayeishi naye ambaye ni mume wangu ndani. Hasira yangu nashindwa kujua shida ni nini, lakini pia kwa familia yangu walinijua sana ni mtu mwenye hasira, kwa sababu kwa watoto wanane tuliozaliwa mimi ndo mdogo wa kike na wengine ni wakubwa. Lakini hasira niliyokuwa nayo ni ya ajabu ambayo mpaka leo nashindwa kuieleza. Lakini baada ya mwanangu kupata unafuu pia na kuweza kusikia, ni baada ya mdogo wangu pia kuniambia kwamba Idi anasikia. Nikamwambia Idi anasikia vizuri, lakini pia ninachokishangaa ni nini kitu ambacho nilikuwa nacho cha kutunza ile hasira au kinyongo na mtu ambaye nashindwa hata kuzungumza naye, kwamba hata kama salamu haipo au majadiliano hayapo kwenye familia, lakini imefikia hatua hata kama shida inatokea asubuhi, jioni mazungumzo yanaendelea kama kawaida ya familia. Yani sioni kama kuna shida nyingine tena. Yani hasira inakuwepo kwa wakati ule, kila mtu atafanya shughuli zake, lakini baadaye atakayemsemesha mwingine, maisha yanaendelea kama yalivyopangwa. Namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo mama, kwenye kifua chako kile hasira kali imeondoka rasmi.
Hakuna hata nukta.
Wow. Sasa hivi sio habari ya miezi miwili mitatu kwa ule anaishi naye, ila tu kwa sababu makwazo hayana budi kuja, lakini inaisha, kila mtu anaendelea na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwambia nini? Umetokea Butiama ukaja mpaka hapa, mtoto wake amefunguliwa akiwa kule kwa njia ya imani ya mdogo wako wa kiume. Unaweza ukamwambia kitu gani mzazi pengine ambaye yuko mkoani lakini ana shida kama uliokuwa nayo wewe? Karibu.
Kwanza kabisa niwashukuru wadada wenzangu au wamama pia, na ninawaomba wawe na moyo wa uvumilivu pia na ujasiri na kuwa na subira, lakini imani kwanza, kwa sababu naweza nikavuka mikoa zaidi ya mitano bado nikasema naenda sehemu fulani kwa ajili ya uponyaji, lakini kama sina imani si kitu. Kwa sababu mimi niliamini kabla ya kufika mahali hapa, na ndio maana Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi na mpaka nikafika. Namshukuru Mungu sana. Kwa mama tuwe na imani pia, hata wababa pia, wakaka na wadada tuwe na imani, inatosha.
Swali la pili la nyongeza, unasema nini kuhusiana na imani ya mdogo wako?
Imani ya mdogo wangu niendelee kumpa moyo pia, asije akadanganyika kwa umri wake, kwa sababu ni kijana, akapata vishawishi, akapata marafiki wa kumdanganya, achana na huko bwana, usanga kwani kitu gani, na mambo mengine mengi ya kumvunja moyo. Mungu amefanya, inaweza ikawa neema kwa familia yetu yote na watu wengine pia.
Tunarudi kwako kwa kifupi kwamba Tunaona kwamba jinsi gani huyu Jehovah Word anaanza kuigeuza familia yako kutoka kwenye njia ya giza alianza na wewe ile tarehe 26 mwezi wa 6, lakini sasa hivi amepiga hatua, ameingia kule Butiama, anawagusa wakiwa kule kule, na kwa njia ya wewe unaweza ukasema kitu gani kwa Mungu ambaye anafanya, Kristo ambaye anafanya kwenye madhabahu hii? Unaweza ukamwelezea nini? Kuna mtu ni mgeni hapa, anaweza asielewe tunachokisema, lakini unaweza ukamwelezea kitu gani?
Shalom kanisa. Kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba Mungu wa madhabahu hii ni wa vitendo. Ni wa vitendo kwa sababu mimi baada ya tarehe 26 immediately siku tatu kuna vitu vianza kubadilika kwangu. Vimebadilika kwangu, yani vimeanza kwangu ndani ya muda mdogo ikaja kwa baba yangu, ndani ya muda mdogo imekuja kwa dada yangu. Kwa sisi ambao tuko hapa, ambao tunaabudu hapa, mimi niwatie moyo. Wewe ukisimama na sijui, ila mimi ile siku dadi anasema kuwa ili tunda ukila wewe hapa tena, alienda mbali akasema na mimi mnipe, kwani mimi sina familia.
Matunda yameshaisha jamani, mimi mama nimesahau. Hey, quick, wewe kanichukua tunda baraka na mimi pale. Hey, yes, hey. Namna hiyo. Ha. Kwani mimi sina watoto? I have the family also.
Na mimi na familia pia.
I have my biological brother.
Nina kakangu.
Yes. Because it was not me I was declaring, it is himself was declaring. It will be in the name of Jesus Christ.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo.
It will be.
Itakuwa hivyo.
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 In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Go and see change.
Nenda kaona mabadiliko.
Ile kitu mimi nilibeba nzima nzima kwa mimi hapa, lakini huko kinaeleweka. Huko kinaeleweka. Kwa kama wewe uko hapa kuna shida kwenye familia au wapi huko mbali, simama kwenye nafasi yako. Wewe simama kwenye nafasi yako. Huyu Mungu Bwana tungekuwa tunamuona kwa macho ya nyama ningesema muone hivyo hivyo. Ila kwa macho ya roho naweza kusema we muone hivyo hivyo tu. We simama afu muone hivyo hivyo tu. Akigusa amemaliza. Yeah.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Aisee, ndugu yetu tunakushukuru sana kwa kuwa hicho kiwango cha imani. Mungu akubariki na akutunze, uendelee kuishikilia hata utakapoona familia nzima ile kule Butiama, kina Nyerere wale wengine ambao sio baba taifa watakapokuwa wamebadilika wote.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.